Simba na Yanga leo ndio vioo vya kutengeneza mpira wa Tanzania. Kwa nini anawaacha hawa watu wanaendelea kufanya nini kutuharibia mpira wetu? Na ndio sehemu ambayo sisi tunafanya recreation ya vichwa vyetu. Maisha magumu nikisikia Simba yangu imeshinda na refresh mind, maisha yanaendelea na kwa kawaida. Keivo anaona Yanga yake imepotea, maisha magumu, lakini akiangalia Yanga yake imeshinda tayari anajifariji, anajua maisha ni yale yale. Hawa viongozi anatakiwa mama asiwachekee hawa, awaite kama alivyotuita Ikulu pale kwenda kushangilia, na yanapotokea matatizo awaite Ikulu hawa, aongee nao. Hivi vilabu aviache. Mtu hawezi, anatakiwa ajiuzuru, akishindwa kujitathmini aachie hivi vilabu, kwa sababu ndio vilabu ambavyo vimeushika mpira wa Tanzania. Leo tunaenda kuandaa AFCON, Simba ipo vizuri, Yanga iko vizuri, unatengeneza timu ya aina gani? Hivi vilabu vyote vili vinatakiwa vifanye vizuri kimataifa, tutengeneze watu wenye experience kubwa kuelekea msimu wa 2027 kwenye AFCON, tuwe na timu bora. Sasa Simba ndo hii. Kagoma leo Simba tushampoteza, lakini timu ya taifa ilikuwa regular starter. Kibu Denis tushampoteza kwa sababu ya uzembe wa viongozi wa Simba. Kibu sio mtu kukaa benchi kwenye AFCON, lakini kutokana na nini? Ujinga unaoendelea, timu haifanyi vizuri, Kibu naye anaonekana mbovu,
Na anakaa benchi.
Si umeelewa? Lakini Simba na Yanga ndio timu ambazo zinatengeneza mpira wa nini wa Tanzania, na ligi yetu leo iko namba 4 kwa sababu hivi vilabu viwili. Kwa hiyo tunawaomba viongozi wa serikali. Sasa mimi ninachofurahi, Makonda ameshakuwa nani? Waziri wa michezo. Natumaini akiapishwa Makonda atadili nao hawa watu.
Shughulike na watu wa Simba.
Umeelewa? Atadili nao, sio Simba tu, hata timu yoyote. Yaani anatakiwa awe mkali kwenye ligi yetu. Hakuna watu kuuza matokeo, sio kufanya nini, vyote vitapotea. Makonda mimi namfahamu. Na hata viongozi wa Simba ndo watakuwa wa kwanza kudili nao. Haiwezekani sisi wanatugeuza kama masanamu fulani, kwa sababu maumivu hawayapati wao. Sisi ndio tunaofanya nini, tunaumia. Leo ukiojiwa tawini, ukiongea, ukiwagusa tayari watapigwa simu viongozi wako wa tawini, aidha usiojiwe pale au utolewe hata wanachama wa tawi.
Unakuwa huna uhuru.
Mara tayari unasikia huku mara Haji Simba kakamatwa, mara Dr. Mo kakamatwa, mara sijui nani kakamatwa. Mimi nilitiwa ndani mwaka jana. Sasa sisi uongozi wetu ni polisi au uongozi wetu ni nyie? Taratibu za kimpira si zipo? Wewe ukikosolewa, kubali kukosolewa, ndio ufanye nini? Ujirekebishe, ndio tunatengeneza timu iliyokuwa na misingi bora. Umeelewa? Lakini nawaambia wana Simba, uchaguzi unakuja, tuwe makini. Tusikubali kupewa hela. Ukipewa hela kula, lakini fanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Tuweke viongozi waliokuwa sahihi, tusije tukapata tabu miaka 4 tena mingine. Umeelewa? Kwa hiyo wanachama kazi ni kwao katika kuijenga nini Simba. Na hii Simba inatakiwa ianzie chini, tusipige kelele na wale wa juu tu peke yao. Tuanzie kwenye wilaya, kwenye matawi. Tukitoka kwenye, ukiona msaliti kwenye tawi mnatakiwa kiongozi mumtoe. Tukitoka kwenye tawi tunaenda tunaomba uchaguzi za wilaya zifanyike. Tuweke viongozi waliokuwa sahihi kwenye wilaya, kwa sababu hawa wilaya ndio watakusanya wanachama wa wilaya na kuweka umoja uliokuwa sahihi. Lakini leo unakuta viongozi wa wilaya hawafanyi vikao mpaka mwenyekiti wa nini ndio awaambie fanyeni, na yeye ndo anakuwa mgeni rasmi katika hicho kikao. Kama mnataka kumdiscuss yeye, Hamna uhuru wa kuzungumza.
Hamna uhuru wa kuzungumza.
Tunatakiwa tuwe na vikao vyetu vya siri, tunakutana kwa siri, tunawadiscuss wao ili kuijenga Simba iliyokuwa imara. Tukitoka wilayani tukipata viongozi sahihi, wilaya itaenda kutengeneza nini? Mkoa sahihi. Viongozi wa mkoa sahihi ndio wataenda kututengenezea viongozi wa kanda sahihi. Viongozi wa kanda ndio wataenda kututengenezea nini? Simba iliyokuwa sahihi taifa. Si umeelewa? Umeona hizi ngazi? Hata serikali ya Jamhuri ya Muungano inaanzia chini, serikali za mitaa, wajumbe hawa sijui wa mitaa wanakuja serikali, mwenyekiti wa serikali za mitaa wanapanda diwani, diwani anakwenda wanakuja mpaka unakuja kuipata serikali kuu. Ina maana mambo mengi yanaanzia wapi? Yanaanzia chini. Sasa sisi chini tunakusahau, tunadili na wajuu. Wale wa juu washawadhibiti hao wa chini, hakuna kitu chochote kinachofanyika. Leo umoja wa Simba ule Simba nguvu moja umepotea kwa sababu hatuanzii chini, si umeelewa? Kwa hiyo ili tuijenge Simba tunatakiwa tuanzie kwenye matawi, tuje kwenye wilaya, tuje kwenye mkoa, twende kanda, hatimaye ndio tunagusa uongozi wa nini wa taifa, ndio tutajenga Simba iliyokuwa imara.
Hivi Simba ikiwa bado ipo kwenye sintofahamu kama hii, umesema hamuelewi chochote kuhusiana na usajili. Young Africans leo saa 5 usiku tayari wanakuambia wanaanza kushusha vyuma. Allan Okello ambaye alitajwa Simba mlikuwa mnamhitaji, tayari Engineer Hersi Said alimfungia safari akaenda kumalizana naye. Mtaenda kuwa watu wa mwisho kwenye usajili namna hii kila siku.
Unajua, anayefurahia mwisho ndio anakuwa anapata furaha kuu, lakini sasa sisi kwa Simba inatia shaka.
Hata kufurahia mwisho.
Ehe, inatia nini? Inatia mashaka. Sometimes mtu utaongea kishabiki, lakini mwisho wa siku ukikaa kwenye uhalisia wa mpira, huyu jamaa ataifikisha Yanga mbali.
Jamaa
Unaelewa? Huyu injinia kwa sababu kwanza yuko tayari kukosolewa, pili huwa anajirekebisha makosa yake, ingawa mashabiki wa Yanga hawaongei, umeelewa? Lakini watu wa Simba tukishaongea, injinia anavifanyia kazi hivyo vitu, si umeelewa? Kwa mfano sisi tuliongea wachezaji wa Yanga, Yanga usajili wake umefeli, amesikia, anawatoa kwa mkopo, analeta vyuma vingine. Kwa hiyo anastahili bani, anastahili pongezi, si umeelewa? Anastahili pongezi, ni kiongozi bora. Kiongozi bora ni yule ambaye ana good forecast. Kila siku nasema ana good plan, ana good coordination, anakuwa nini, accountable. Huyu ndio kiongozi bora. Kwa hiyo yeye anaona kabisa kwamba kweli hapa mimi nimefeli, anarekebisha. Unamtoa huyo si nani ekuwa si Doumbia si nani, unaenda kuwaletea watu vyuma vingine, anatoa vitu Angola, ameenda kumfuata Allan Okello. Kama watafanikiwa watakuwa wamepata wachezaji waliokuwa nini, waliokuwa bora. Kwa hiyo kikubwa ni wawaombee dua watu hao wachezaji, kwa sababu anaweza alikuja Juma Balinya hapa, sawa eh? Lakini mwisho wa siku namba zake zikamkataa kule, si umeelewa eh? Kwa hiyo ndo sajili za bongo nini zilivyo.
Kuna watu wanasema mna chochote cha kujifunza sasa hivi, kuiga sio dhambi. Uongozi wa Simba mnatakiwa muige chochote kitu kutoka kwa Engineer Hersi Said, kwa sababu zamani aliwahi kutweet rais wenu Mo Dewji akawaambia Young Africans kipindi mambo yako vibaya kwa upande wao kwamba anatamani kuona uongozi wao ukisimama na wakaleta ushindani mkubwa kwa Simba. Sasa hivi mambo yamekuwa tofauti.
Cha kujifunza kipo, kuleta utulivu. Sawa, engineer amefanikiwa sana katika kuleta utulivu ndani ya nini? Ndani ya Yanga. Watu wote wanaongea kauli hii, wakikwambia hatuchezi hatuchezi, tunacheza tunafanya nini? Tunacheza. Hii Simba haipo. Simba leo kuna kundi wengine alubadili, wengine si kisomo, wengine si Timangungu, wengine si Mo, kila mtu anaimba slogan yake. Kwa hiyo hilo ndo tatizo, hatuimbi katika slogan moja.
Chochote cha kumalizia JB kwa ajili ya timu yako?
Cha kumalizia, watu wa Simba tunatakiwa tuanzie kwenye matawi, twende kwenye wilaya turekebishe uongozi, twende kwenye mkoa, hatimaye ndo twende kwenye nini, kwenye taifa, ili tuweze kuijenga Simba iliyokuwa bora.
Asante JB.
Asante sana.